Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa la'natu ad-daimi ila a'daihim ajma'in من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu za Nahjul Balagha, na tukiwa katika darasa ambayo tumeipa unwani ya wasia wa baba, wasia ambao Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa akiwahusia vijana wake na watoto wake, lakini pia aliuelekeza usia huu kwa Waislamu wote, na katika maneno yake alisema kwamba yoyote ambaye itamfikia risala hii na ujumbe huu pia unamhusu wasia huu. Kwa hiyo ni wasia muhimu, wasia ambao Amirul Mu'minin tumesema katika darasa zetu zilizopita ni kwamba wasia huu aliutoa baada ya kupata dharb, kupigwa upanga katika kichwa chake na Abdurrahman ibn al-Muljim al-Muradi alayhi la'anatullah katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amirul Mu'minin akiwa katika swala ya asubuhi alipata kupigwa upanga, upanga ambao ilikuwa ndiyo sababu ya kuondoka duniani na kupata shahada ambayo alikuwa akiisubiri kwa muda mrefu. Hakuondoka hivi hivi Amirul Mu'minin kabla ya kuacha usia mzito, kabla ya kuhusia maneno mazito, kuwahusia vijana wake, lakini vile vile akitutaka sisi kuufanyia kazi wasia huu katika maisha yetu, wasia ambao umekushanya mambo ya dini, mambo ya kijamii, imekushanya mambo yote ambayo tunayahitajia katika maisha yetu. Wasia mfupi, lakini ndani yake una mambo mazito, ndani yake umekushanya nukta muhimu ambazo leo hii kama tutazifanyia kazi, kama tutazitekeleza, basi kwa kweli maisha yetu sisi ya hapa duniani, lakini vile vile kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli atakuwa na msingi mzuri. Amirul Mu'minin tumesimama katika nukta ambayo alikuwa akiwahusia watoto wake pale aliposema Allah Allah fil aitam fala tughibbu afwahahum wala tudhayi'u bihadhratikum, kwamba alihusia mayatima. Lakini katika nukta ya leo ambayo ni muhimu, ambayo Amirul Mu'minin anaihusia na kutuhusia sisi, anahusia jambo zito la kijamii, jambo ambalo kwa kweli kama utaliangalia ni mfumo mzuri wa maisha ambayo tunatakiwa tuishi tukiwa hapa duniani. Amirul Mu'minin anaendelea na wasia wake pale aliposema, wallah Allah fi jiranikum fa innahum wasiyati nabiyikum ma zala yusi biha hatta dhananna annahu sayuwarithuhum. Angalia maneno mazito. Wallah Allah fi jiranikum fa innahum wasiyatu nabiyikum ma zala yusi bihim hatta dhananna annahu sayuwarithuhum. Nukta muhimu, Amiri al-Mu'minin kabla ya kuondoka duniani anagusia wasia huu akituhusia vipi tuishi na majirani zetu. Allah Allah fi jiranikum, Juu ya majirani yenu, juu ya watu wenu mnaokaa nao karibu, majirani wenu ambao mmepakana nyumba kwa nyumba. Fa innahum, kwa sababu hao majirani hao, wasiyatu nabiyikum, ni usia wa mtume wenu. Mazala yusi biha, hakuacha kuhusia usia juu ya majirani, hatta dhananna annahu sayuwarithuhu, mpaka tukadhania, mpaka tukafikiria kwamba hawa majirani watakuwa na sehemu katika urithi, kwamba mtu atakapokufa miongoni mwa watu watakaomrithi ni majirani zake. Yani jinsi kwamba kitu cha ujirani kilivyotiliwa mkazo. Hapa tunasoma mambo mengi katika usia huu. Kwanza tunaona kwamba jinsi gani Uislamu ulivyotilia umuhimu suala zima la mambo ya kijamii, jinsi gani Uislamu ulivyotilia umuhimu jinsi ya kuishi na watu vizuri. Uislamu si kuswali tu, Uislamu si kufunga, Uislamu si kuvaa kanzu nzuri. Uislamu ni maisha. Hapa Amir al-Mu'minin anataka kutilia mkazo jambo hili kwamba Uislamu katika mambo ya mkazo, ili Uislamu wa mtu utimie, ili wewe uwe Muislamu uliokamilika, basi ni vipi unaishi na jirani zako? Yani kigezo cha Uislamu wako kinaangaliwa vipi muamala wako na watu ambao wamekuzunguka. Na hapa tunapozungumzia Uislamu, tabaan majirani hatumaanishi majirani wa Islam, la, hapa hakusema majirani wa Islam. Jirani yeyote ambaye yantabiq ala hadha alunwan indahu hadhihi au hadha alwasf annahu jiran, yantabik hadhihi alumur, kwamba yoyote ambaye anaingia chini ya unwani hii kwamba huyu tunamuhesabu ni jirani, sawa jirani huyu ni Muislamu, sawa jirani huyu ni Mkristo, sawa jirani huyu hana dini, yeye anayo sifa ya ujirani, unatakiwa umfanyie yale ambayo Uislamu umeyazungumza. Ya nukta na pointi muhimu, wasia muhimu, jinsi gani tunatakiwa tuishi na majirani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran katika surati Nisa aya ya 36 analizungumza jambo la ujirani, jambo la kuwafanyia wema majirani, akiliambatanisha na mambo mazito, akiliunganisha na mambo mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema hivi: wa'budu llah wala tushriku bihi shay'an. Kwanza anatilia mkazo jambo la ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tusimshirikishe na kitu chochote. Ibada hii iwe ni khalisatan lillah, waabudu llah wala tushriku bihi shay'an. Kisha anasema wabil walidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Na tabaan haya mambo mawili ni msingi wa Uislamu, ni msingi wa dini, kumwabudu Mwenyezi Mungu halafu kuwafanyia wema wazazi wawili, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine alipoashiria akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuwafanyia wema wazazi wawili ni mambo muhimu ya msingi. Inshallah sehemu yake tutakuja kuwazungumza kwa urefu, lakini leo tunaangalia hii nukta ya ujirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea, hakusimama hapo, kisha akasema wabidhil qurba waliyatama, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kama unavyofanyia wema wazazi wawili, basi wema ule uondoke uende kwa watu wako wa karibu, ndugu, familia, mjomba, ami, shangazi. Leo hii tuna mtihani mkubwa katika Uislamu, si katika Uislamu, katika jamii zetu.
Kwamba mtu familia yake na watu ambao anahisi wa kuwafanyia wema ni mkewe na watoto wake. Kwa kweli ni mtihani mkubwa. Uislamu umetoa mwongozo vipi ukae na watu. Uislamu unataka uwafanyie wema watu wote, na ndio maana jambo hili la kufanyia wema watu umeliambatanisha na ibada ya kumwabudu yeye, pale aliposema waabudu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, watu wa karibu. Na tunajua watu wa karibu, watu wa karibu ni wale wote ambao ni damu yako, ni ndugu zako, shangazi, mjomba, babu, bibi, ami, mama mdogo, mama mkubwa, hawa wote ni watu wako wa karibu. Haitakikani kuwatenga, haitakikani kuwafanyia jambo lolote la ubaya, haitakikani kukata mawasiliano na watu hawa. Kwenda kinyume, kuwaacha watu hawa ni kwenda kinyume na amrisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwafanyia ubaya, kuwakata watu hawa, kuacha kukaa nao vizuri, ukawatenga, ukaona wewe wanaokuhusu ni mke na watoto wako tu, utakuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Waislamu, wabitali utakuwa umeenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume, utakuwa umeenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabitali natija utakuwa wewe unastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke sehemu mbaya ambayo ameipanga. Kwa hiyo ni juu yetu kuyafanyia kazi haya mafundisho sahihi ya Uislamu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia kwa watu wa karibu tu kuwafanyia wema na ihsan, kisha anaendelea waliyatama, na mayatima, jambo ambalo tumeshalizungumza katika wasia wa Amirul Mu'minin, jinsi gani watu wanatakiwa waishi na mayatima, jinsi gani watu wanatakiwa wawe na mayatima. Waliyatama walmasakin, miskin waliokuwa hawajiwezi. Leo kwa kweli tuna mtihani mkubwa katika jamii zetu. Watu wangapi ambao hawamiliki chakula chao cha siku moja? Watu wangapi hawana mavazi? Watu wangapi wanaishi hawajui walale wapi? Hawa wanatakiwa waangaliwe. Jamii zetu tumejipanga vipi kuishi na watu hawa? Tumejipanga vipi kudili na watu hawa? Misikiti yetu, nyumba zetu za ibada, tumejiandaa vipi kuwasaidia watu ambao hawana uwezo kama hawa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kwamba kuwasaidia kukaa vizuri na maskini, kutoa misaada mbalimbali ni moja katika ibada, ni moja katika mambo ambayo yanatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika moja katika mambo ya ihsan inayotakikana kufanya ni hawa watu maskini. Leo mtu yuko tayari amwage chakula, lakini jirani kuna mtu ambaye ana njaa jirani yake. Leo mtu anafanya israfu ya mambo ya ajabu, lakini kuna watu hawajui watakula nini. Kwa kweli ni mtihani. Hizi haki tulizonazo sisi ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku kidogo, tujue hizi haki zinatakikana zitumike na watu wengine vile vile. Sisi ni jisru, ni wasila wa kufikisha haki hizi kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno mazito katika aya hii, Surati Nisa aya 36, anasema kwamba waliyatama walmasaqin, kisha akaendelea, hajasimama hapo, waljari dhil qurba, na wale majirani zako wa karibu. Nukta ambayo tumesema ndio msingi wa mazungumzo yetu, ndio wasia wa Amiri al-Mu'minina uliposimama akihusia majirani, Allah Allah fi jiranikum, Allah Allah na majirani zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama vile ambavyo unamfanyia ihsan baba yako, mama yako, vile ihsani ile iende kwa mayatima, Ihsani ile iende kwa maskini, ihsani ile iende kwa watu wako wa karibu, ihsani ile iende kwa majirani zako. Leo ni mtihani mkubwa. Magomvi mangapi tunashuhudia kati ya jirani na jirani? Watu hawasemani, watu hawakai vizuri, watu imefikia mahala jirani hajui jirani yake anaishi vipi, hajui ndani ya jirani, nyumba ya jirani yake, jirani huyu ameamka salama, ni mzima, ana kitu gani anakihitajia. Leo imefika hiyo, watu hawajuani, jambo ambalo liko mbali na mafundisho ya dini zote, hususan Uislamu umetilia mkazo jambo hili. Sisi Waislamu tunatakiwa tuyachukue mafunzo haya ya Uislamu wetu. Endapo Uislamu na Waislamu watautabikisha Uislamu kama ulivyo, mafunzo haya ya Uislamu kama yalivyo, kwa kweli jamii itaishi katika hali ya usalama, kwa sababu haya ndiyo mafunzo ya Uislamu yanayopatikana katika ndani ya Quran na vile vile ni miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume wetu kama tutakavyoona katika hadithi mbalimbali akizungumzia jambo hili la majirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kama tunavyowafanyia ihsani wazazi wetu, kama tunavyowafanyia wema ndugu zetu wa karibu, kama tunavyowafanyia ukarimu maskini na mayatima, basi wema huu tunatakiwa tuwafanyie majirani, kwa sababu aya hii kwa wale wasomi wa lugha za Kiarabu wanaona kwamba kuna atfu ambayo imeatifisha bila ya kuwa na taqyidi yoyote, ni mutlaq. Wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba, na majirani zako wa karibu. Hapa mufassirun wameenda mbali, wametofautisha baina aljari dhil qurba waljari biljunbi au waljari aljunbi, wametofautisha. Lakini nukta muhimu, hawa wote ni majirani. Kuna wale majirani ambao wana sifa, kwanza ni majirani, halafu ni watu wako wa karibu. Hapa ndo hawa waljari dhil qurba au waljari dhil qurba, wale majirani wenye ukaraba. Kwanza ni jirani yako, halafu pengine jirani ni mtu wako wa karibu, ni mtu wa damu yako. Halafu kuna mwingine jirani ambaye yeye si mtu wa damu yako, ni mtu kando. Hawa majirani wote wanaingia katika unwani ya ujirani na unatakiwa wafanyie wema. Angalia Uislamu ulivyokuwa dakiki na Qur'ani ilivyokuwa dakiki, imeainisha kila kitu. Waljari dhil qurba waljari ljunbi, huyu unatakiwa umfanyie wema, umfanyie, uishi naye vizuri. Wasahibi biljambi wabni sabil, na vile vile yule mtu ambaye ni rafiki yako, unasuhubiana naye kila siku, uko naye, unatembea naye, uko naye pamoja, huyu umfanyie wema, usimfanyie ubaya, huyu ana haki kwako. Wabni sabil, wapita njia, vile vile wanatakiwa wafanyie wema. Wama malakat aymanukum, na wale ambao mwamiliki kwa mikono yenu. Kwa kweli aya ina mafunzo mengi, ina mafunzo makubwa. Kama itachukuliwa ishereheshwe funzo moja moja, nukta moja moja, ni darasa nyingi ambazo zinahitajia muda mrefu. Nukta ambayo tunasimama nayo ni kwamba katika mambo muhimu ambayo Waislamu wawafanyie kazi ni kukaa na majirani vizuri. Kwa kweli nukta ni muhimu, jambo muhimu limeashiriwa na viongozi wetu, maimamu wetu, kuanzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na viongozi wote waliokuja baada yake wamelizungumza hili. Kwa haraka haraka tu, hadithi za Bwana Mtume ni nyingi ambazo zinazungumzia suala zima la kukaa vizuri na majirani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba mazala Jibril yusi biljari Hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Bwana Mtume anasema kwamba Jibril ameendelea kila akishuka, kila akija na wahai, kila akiteremka, haachi kuhusia kuhusu majirani, haachi kunipa wasia kuhusu kukaa na majirani vizuri, kukaa na watu vizuri. Na tunatilia mkazo tena, tunazungumza, tunapozungumza jirani hapa hatukusudii jirani yako Muislamu tu, la, Uislamu umeenda mbali zaidi, hata jirani yako ambaye si Muislamu, wakati anaingia katika unwani ya ujirani, huyu anatakiwa afanyie wema, unatakiwa ukae naye kwa vizuri, unatakiwa umpe haki zake zote za ujirani. Usije ukasema huyu la, anaenda kanisani, Mkristo, na haki ya kumfanyia ubaya, na haki ya kuchukua kitu chake. Uislamu umekataza. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuksitu ilayhim. Uislamu hauja kukatazeni kuwafanyia wema wale ambao kwa kweli wanaishi na nyinyi vizuri, hawawafanyii ubaya, wako na nyinyi vizuri. Watu wale Uislamu haujakukatazeni kuwafanyia wema. Fama baluka idha kana hadha min jarika, vipi ikiwa huyu ni katika majirani zako? Mkristo huyu ambaye akiamka asubuhi, Bwana Muhammad, habari za asubuhi, amani ya Mungu iwe juu yako, vipi mmeamka salama huko, mnaendeleaje? Anakusalimu vizuri, watoto wake wanacheza na watoto wako, maji akifungwa kwako unachukua kwake. Huyu jirani yako huyu, pengine la mmepangisha nyumba moja. Sisi wengi hatuna uwezo, uwezo wetu ni mdogo, tunakaa nyumba za kupanga, nyumba za kupanga, chumba hichi yupo Muislamu, chumba hichi yupo Mkristo. Huyu ni jirani yako tayari, unatakiwa uishi naye vizuri. Huu ndio Uislamu sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu wa Bwana Mtume si kumpiga vita yoyote ambaye hakubaliani na fikra zako, la. Uislamu wa Bwana Mtume ni kuishi na watu vizuri, hata na adui yako kuishi naye vizuri, bali yule ndio anatakiwa umfanyie wema zaidi, ili kesho na kesho kutwa abadilike kutokana na yale muamala wako na matendo yako, aone kumbe la, Uislamu ni mzuri, Waislamu ni watu wazuri, au fuate. Kwa hiyo ni juu yetu sisi Waislamu kupresenti Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wengine wa ufahamu Uislamu sahihi wa Bwana Mtume, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza ndani ya Qur'ani, na kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameuzungumza katika maneno yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, khairul ashabi inda Allahi khairuhum lisahibihi wa khairul jirani inda Allahi khairuhum lijarihi. Rafiki mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ni rafiki mzuri kwa rafiki yake, yule ambaye anakaa na rafiki yake vizuri, anaishi na rafiki yake vizuri. Na jirani mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anakaa vizuri na jirani yake. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuhusia Aba Dharr, anamwambia ya Aba Dharr, ya Aba Dharr, anamwambia hivi, idha tabakhta marqa. Angalia yani Uislamu ulivyokuwa dakiki mpaka katika vitu vidogo vidogo, ili kuhuisha haya mafungamano baina yetu, ili kufanya huu watu jamii ishi vizuri, kusiwe na uhasama, kusiwe na uadui. Unatoa mafunzo hata katika vyakula. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, idha tabakhta almarqa fakthir ma'ahu, utakapopika mchuzi Zidisha yale maji, fanya wingi katika maji, sio kichungu chako watu watatu wewe na mkeo. Yani hata akitokea mgeni wa hafla unamlisha wali mkavu. La, ubakhili huo, huo ni uchoyo, huo ni uroho ambao hautakikani katika Uislamu. Ubakhili na uchoyo ambao hautakikani katika Uislamu. Angalia maneno ya mtume wa Waislamu. Mtume wa Uislamu anasema idha tabakhta marqa faakthir ma'ahu, zidisha yale maji kidogo. Kwa nini? Wataahad jiranaka, kisha mwalike jirani yako aje ale. Huwezi kumwalika, ana kazi nyingi. Na tabaan, huu ndio Uislamu, hii ndio jamii zetu tulivyokuwa tukiishi. Ikifika muda wa kula, sahani zinatembea. Sahani ya mama Ali inakuja kwa mama Juma, huyu amepika mchuzi hana wali, anapelekewa wali. Huyu anapika ugali hana mchuzi, anapelekewa mchuzi. Vibakuli vinapishana. Bwana Mtume ameyazungumza haya, ni mambo ambayo jamii yanatakikana yafanyie kazi. Leo hii tumeondoa haya mambo. Nyumba leo zina mageti, kuta kubwa, fensi, geti, milango ya chuma, mlinzi, mbwa. Sijui muda gani mtu atapata kupelekewa mchuzi. Hata harufu haiendi kwa jirani. Bwana Mtume anasema idha tabakhta marqa fakthir ma'ahu wa taahad jiranak, mwalike jirani yako ajale. Jirani yako mwekee katika bakuli, mpelekee. Taahad jiranak, jiran, jirani yako mutlaq jiran, sawa muslim, masihi, nasrani, almuhim jiran, mwalike. Angalia maneno mazuri haya, uone umuhimu gani Uislamu umeupa nguvu ujirani. Jirani ana nguvu, jirani anakuingiza peponi, jirani anakutia motoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutun, anakufa muislamu huyu, fayashhadu lahu arba'atun ahli abiyati min jiranihi annahum la ya'lamuna illa khaira illa qala Allahu qad qabiltu ilmakum fihi wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Ajib. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hivi, ma min muslim, hakuna muislamu yoyote, yamutun, anakufa muislamu huyu, fayashhadu lahu arba'atu ahli abyatin, kisha wanatokea katika majirani zake nyumba nne zilizomzunguka, nyumba nne, majirani wanne. Majirani wale wanasema maneno haya, annahum, sisi, la na'lamu minhu illa khaira, hatujui kutoka kwa Bwana Ali isipokuwa wema tu, hatujui kwa Bwana Muhammad isipokuwa wema. Mtu huyu kwa kweli alikuwa ni muungwana, mtu huyu alikuwa mtu mzuri. Majirani wale wanatoa ushahidi, wanasema kwa kweli leo tumeondokewa. Kutokana na maneno yale ya majirani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakul illa qala Allah kad kabiltu ilmakum, nimekubali ushahidi wenu huu, nimekubali huku kwenu huu, haya maneno mnayozungumza nimeyakubali. Wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na mimi nimemsamehe yale ambayo nyinyi hamuyajui. Sasa ikiwa ndugu yangu leo unaishi halafu unamuudhi jirani yako, unakaa jirani yako hana amani na wewe, mtaro wa maji ndio umeufungulia, unapita chini ya kizingiti cha jirani yako, redio ukifungua jirani halali, TV mpaka sauti ya mwisho, akija akikwambia lakini si mmefungua kwangu, kama wewe huna si umaskini wako. Hayo ndo majibu yetu.
Kwa kweli si maisha mazuri, si uhusiano mzuri. Tunatakiwa tuishi na majirani wetu vizuri, ili kesho na kesho kutwa tunaondoka duniani, iwe majirani zetu waje watutolee ushahidi kwamba kwa kweli wameondokewa. Na ndio maana katika moja ya maneno ya Amirul Mu'minin akisema kwamba ishi na watu vizuri, siku ambayo kwa kweli utaondoka wakululie, siku ukiondoka duniani wasikitike, wakuhitajie. Kwa kumalizia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anazungumza kwa kweli muhimu sana na ni muhimu kuyafanyia kazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba min saadati almar'u almuslim, katika saada, raha ya mwanadamu Muislamu duniani, kwanza almaskanu alwasi'un. Hapa kwa kweli angalia, Uislamu haujaacha kitu. Anasema katika jambo kubwa na zuri na muhimu na linalompa mtu utulivu duniani, almaskanu alwasi'un, nyumba kubwa nzuri ya kukaa. Kumbe Uislamu unamtaka mtu amiliki nyumba nzuri, aishi katika nyumba kubwa. Na hapa unapinga ile fikra za kwamba la, we shekhe ukae nyumba ya ovyo ovyo, nyumba ya makuti, nyumba chumba kimoja, akija mgeni. La, min saadati almar'u almaskanu alwasi', katika jambo la saada, jambo linalompa mtu utulivu, kumiliki nyumba kubwa, uishi nyumba ambayo ukitembelewa una sehemu ya kuwakaribisha wageni, unao uwezo wa kuwatenganisha watoto. Na ndio maana katika mafunzo ya Uislamu unatuambia kwamba watoto wa kike na wa kiume wakiwa na umri, watoto wa kiume walale chumba chao na wa kike walale chumba chao, na wewe baba una chumba chako, kuna chumba cha wageni. Ina maana Muislamu atakiwa kwa uchache amiliki nyumba ya nyumba vinne ili apate chumba chake yeye, chumba cha kutenganisha watoto wa kiume, chumba cha kutenganisha watoto wa kike, chumba cha wageni wakija kufikia. Ni umaskini na ufakiri kukaa nyumba ya chumba kimoja, vyumba viwili, kwa kweli haitakikani. Lakini mambo hayana budi, ima kwa uwezo tulionao, umaskini tulionao, lakini mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomfungulia riziki, anapompa wasaa, kwa kweli hatakikani ajidhulumu nafsi yake, hatakikani aisahau nafsi yake. La, anatakikana awe na nyumba ya kuweza, si nyumba ya kifahari, nyumba ya kuweza kuishi yeye na familia yake kwa utulivu, nyumba ambayo imekamilika, nyumba ambayo hakerwi na mvua, hakerwi na jua, maji yanapatikana, umeme umo, zile facility zinazohitajika zimo ndani ya nyumba, zinahitajika awe nazo. Uislamu unapozungumzia zuhudi hauna maana kwamba ukaishi katika kibanda kibovu, usimiliki kitu. La, unatakiwa umiliki. Az-zuhudi an tamlika shay'an wa an la yamlikaka shay, hadha huwa zuhud. Zuhudi kwamba wewe umiliki, lakini mali na vitu visikumiliki wewe, kwamba gari ukiwa nayo nzuri ya kupendeza, iwe una uwezo wa kuitumia gari ile. Akitokea jirani anaumwa, uwe na uwezo wa kumpa ufunguo kuwapeleka vijana hospitali, uwe na uwezo kumpa dereva apeleke watoto hospitali wa jirani yako. Kumetokea jambo, limetokea hafla, gari chukueni. Isiyo na miliki Prado, akitokea mtu huwezi kumpa msaada, la, hapo utakuwa unamilikiwa, na hii haitakikani. Unatakikana umiliki gari nzuri ambayo itakusaidia wewe, itasaidia na jirani yako, itasaidia na ndugu zako.
Hii ndio zuhud, an tamlika shay wa an la yamlika shay. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba min saadati almar'u almuslim almaskanu alwasi', kumiliki nyumba nzuri kubwa yenye wasaa ambayo inaweza kukaa familia, ukatenganisha watoto wa kiume wa kike, chumba chako na mkeo na chumba cha wageni. Hii fikra kwamba la shekhe hutaki kuwa na nyumba, hutaki la, Bwana Mtume anasema la, min saadati almar'u. Kisha anasema waljaru salihun, jirani mwema. Angalia katika saada ya mtu dunia Muislamu kuwa na jirani mwema, jirani mzuri, jirani ambaye atamuhifadhi akiwa hayupo, jirani ambaye atamstiri yeye na mali zake, jirani ambaye ataweza kumsaidia anapokuwa na matatizo. Aljaru saleh. Kisha hajamaliza hapo Bwana Mtume, walmarkabul hani, na kuwa na kipando kizuri cha kifahari. Kama anaweza kumiliki Prado, kumiliki VX, kumiliki gari zuri, umiliki huo, unao uwezo kutoka hapa ukasafiri na gari Tabligh Prado mpaka ukaitoa hapa ikenda Kigoma. Si kwa sababu shekhe unatembea na kanda mbili peku kila siku kwa mguu, miguu imejaa vumbi, ukaenda katika shughuli za watu mpaka kwanza unaye miguu. Haitakikani. Shekhe umeshuka kwenye shughuli katika gari nzuri ya kupendeza, uko vizuri, min saadati almar. Huu ndio Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli atuwafikishe kuwafanyia kazi usia huu wa Amirul Mu'minin ambao aliutoa katika siku zake za mwisho kuwahusia watoto wake Al-Hasan wal Hussein pale aliposema Allah Allah fi jiranikum fa innahum wasiyati nabiyikum ma zala yusi bihim hatta dhananna annahu sayuwarisahum. Insha Allah Mwenyezi Mungu tupe taufiki tuweze kuufanyia kazi wasia huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tuweze kuishi vizuri na jamii zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.